Mwanadada, mwanamitindo, mfanyabiashara, lakini pia mtu wa mitandao na mwanamama maarufu kabisa, mama wa watoto kadhaa. Yes, mashallah, Mungu amemjalia watoto. Zari the Boss Lady ameamua kutuma ujumbe WCB, lakini alichokipata ni kushushiwa matusi na kuporomoshewa ya kuzidi na team WCB. Aliposti picha ikimwonyesha yeye akiwa na mpenzi wake huyu wa sasa, kijana ambaye wanasema Zari anapenda vijana, anapenda watoto wadogo. Ni jamaa ambaye yupo naye kwenye mahusiano kwa sasa, mwenye umri mdogo kuliko yeye, na aliandika siku moja kwamba wanasema na date na mtoto wakati ni huyu ni 30 something, yani ni 30 above, kwamba umri wake ni miaka 30 kwenda juu, afu anasema ni mtoto. Mtoto kivipi wakati mimi najua naishi naye vipi, ananiridhisha kwa namna gani? Huyu ni mtu mzima na si mtoto, na sipendi mpenzi wangu muite mtoto. Alizungumza hivyo, nadhani amekuwa akiwachana sana watu wa namna hii, amekuwa akizungumza sana kwa watu wa design hiyo, lakini bado wasikome. Sasa usiku wa kuamkia jana bwana aliposti picha pia akiwa na mpenzi wake huyo huyo na video ambayo viliambatana kwa pamoja wakikiss na kufurahi kabisa, huku pia akiandika kwamba hello from that side, yani kwamba good morning Uganda, na alionyesha kwamba aliposti picha hiyo akiwa Uganda ambako ndiko aliamka na mpenzi wake huyo. Sasa hiki kitendo kikaja kuwakera sana baadhi ya mashabiki wa Zari the Boss Lady walioko nchini Tanzania ambao bado hawajaielewa kapo hiyo, na wamesema hawamuelewi Zari kwa kipindi hiki cha hivi karibuni. Lakini kama kawaida Zari si mtu wa kunyamaza, na ikawajia juu na kuwajibu kwamba yeye na Diamond Platnumz hakuna mahusiano tena kwa sasa, na wala hajawahi kuwa shabiki wa Diamond Platnumz. Yeye si shabiki yake, isipokuwa ni rafiki yake wa muda wote. Yeye ni mzazi mwenza, lakini mbali na kuwa mzazi mwenza ni mshikaji wake. Amesema wao ni friends, hivyo haitafanyika ama hataruhusu mtu yoyote kumdhalilisha mpenzi wake wa sasa kisa mahusiano yake yaliyopita. Kama wao inawauma na kama wao hawaamini kama huyo kijana ni mkubwa, basi wachimbe shimo wajifukie. Na hii inakuwa si mara ya kwanza kwa Zari the Boss Lady kuwajibu baadhi ya mashabiki hawa ambao wamekuwa wakiibuka na maneno tofauti tofauti kwa upande wake, na ni kipindi ambacho pia alikuwa anazungumzia kuhusu plastic surgery kwamba ni kitu cha kawaida, watu wasiogope. Mtu kama unaona kuna sehemu ya mwili wako unaweza ukairekebisha, unaweza ukaenda na ukafanya upasuaji ukarekebisha eneo hilo la mwili wako. Sasa Watanzania wengi wanaona ni kitu cha ajabu na nasema ni ushamba ambao wamekalia Watanzania na kuona ni kitu cha ajabu, lakini katika nchi za wenzetu zilizoendelea hii kitu kinafanyika mara kwa mara na ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu kuna kampuni nyingi na madaktari kibao ambao wamebobea kwenye kufanya jambo kama hili la plastic surgery. Hivyo yeye amesisitiza kwamba hawezi kumwogopa mtu yeyote na wala hana hofu ya kitu chochote kile, ataendelea kufanya kadri anavyoweza kufanya. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Hii ni Hatua TV with you everywhere.